Ya, tunamshukuru Mungu.
Kuna mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa na watu wengi kuhusiana na masuala ya sarafu mtandao. Watu wengi wamekuwa wakidhani ni utapeli, lakini wewe unaamini ni utajiri.
Ndio, ndio, ndio.
Tupe utambulisho wako kisha tupe ufafanuzi.
Kwa majina anaitwa Mr. Abogasti Stanislaus Njuyui au Abu G Master. Actually, nakuja kwenye upande sasa mwingine wa maswali ambayo umeniuliza. Ni kweli ninajihusisha na cryptocurrencies na blockchain technology. Tumekuwa na experience ya miaka zaidi ya 5 huko nyuma tukiwa katika hii tasnia. Ni kweli thoughts za watu ziko za aina mbalimbali. Kwenye hivi vitu kuna kitu kinaitwa perspective, namna ya mtazamo mtu ambavyo anavyoweza ku accept jambo na namna yake.
Mtazamo.
Kwenye blockchain kwanza kabisa ningependa kumzungumzia mtu mmoja alishawahi kusema hichi kitu, Mr. Bongozozo.
Bongozozo, Bongozozo huyu tunayemsikia kwenye mtandao na kumtizama
Yes, Bongozozo of course anaishi lifestyle ambayo kikweli mtu mwingine aweze akaiishi.
ni ya kwake binafsi.
Na hata mwanzo nilikuwa nikimfuatilia, lakini nimwambia mtu mmoja akasema huyu si bure, lazima anafanya cryptocurrencies.
Okay.
Kwa sababu cryptocurrencies ndio pekee inaweza kupatia lifestyle ya namna hiyo kwamba utapata financial freedom, lakini pia na time freedom.
Freedom. Maanake unaweza kuwa unafanya mambo yako nje, hatukuoni ukienda ofisini, kazini, unaishi, pesa huku inaendelea kuingia.
Kabisa kabisa. Yes, kwa sababu ya mifumo ambayo amemfanya ameseti.
Ninachokiamini Mtanzania wa kawaida angetamani kuwa na mfumo wa namna hii. Sasa utupeleke moja kwa moja kuhusiana kwa yule mtu ambaye hana elimu kabisa, blockchain ni nini kwa kifupi sana, halafu tuambie manufaa yake na kipi ambacho kiko hewani sasa. Nimesikia watu wakizungumza Pi. Pi ni kitu kikubwa kinakuja kubadilisha mapinduzi makubwa sana kiuchumi, ni sarafu yenye nguvu duniani.
Kabisa
Pi ni nini?
kabisa.
Tuanzie kwanza kujua swala zima la cryptocurrency.
Kwanza tunapozungumzia cryptocurrencies maana yake ni fedha kama ilivyo fedha zingine, ila tu yenyewe ni fedha ya mtandao. Sawa. Neno crypto inatokana na teknolojia ambayo iliyotumika kuitengeneza hiyo sarafu ambayo inaitwa cryptograph. Lakini crypto kwa lugha nyingine ni space.
Oh.
Ushapata? So currency maana yake ni fedha iliyoko mtandaoni. Umeshanipata? And that's why watu wanasema ni fedha ya mtandao. Lakini hii fedha inaishi ndani ya teknolojia ambayo inaitwa blockchain. Blockchain ni kama ni is a ledger au tunasema ni mfumo ulioundwa kiteknolojia ambao unaotunza takwimu mbalimbali za kifedha na hata pia kurekodi transactions na kadhalika. Na mfumo huu jinsi ulivyo ni full decentralized, kwa maana hauwezi kuwa hacked ama kumilikiwa na serikali ya nchi yoyote duniani. Ni mfumo ambao unaojitegemeza kwenye kujiendesha zaidi. And that's why unaona cryptocurrencies kwa muda mrefu imekuwa katika debate kubwa sana. Nchi mbalimbali hazikuwa zinaikubali mfumo huo kwa sababu ulikuwa hauwezi kuwa controlled na government yoyote. Ni mfumo ambao uko huru zaidi. Yes.
Mwananchi wa kawaida sasa tunapomchukua tukisema aweze kunufaika na fursa hii ya cryptocurrency ama fedha za kimtandao, anaanzia wapi?
Ndio. Ndio. Actually, kumekuwepo na madarasa mbalimbali ambayo ya wataalamu wengi wa cryptocurrency ambao wameshatutangulia kwa muda mrefu ilikuwa yakitolewa. Kwa namba moja ni kwenda kuhudhuria hizo warsha mbalimbali ambazo zinafundisha juu ya cryptocurrencies. Lakini pia namba mbili ni kujihusisha kwenye, unajua ukitaka kujua kitu husika ni lazima uingie kwenye career husika, yani uingie kwenye hiyo tasnia.
Ulingoni.
Kwa mfano kama sisi wengine hatujakwenda darasani, sema tumekaa sehemu tumefundishwa labda moja mbili tatu, hapana.
Kuhusu na blockchain.
Tumejiengage kwenye hizi shughuli za hapa na pale, mara tunawekeza kwenye project fulani, mara mnapoteza, mara mnapata. Ndio pale mtu anasema kwamba sijui cryptocurrency ni wizi. It's not true. Kitu pekee ambacho watu wanashindwa kutofautisha, kuna really cryptocurrencies, lakini kuna project ambazo zinazoundwa zikitumia crypto kama means of payment. Hiyo miradi ambayo inayotengenezwa ikiaminisha watu kwamba hapa tunafanya kitu fulani, lakini ikawa sio kweli.
Oh.
Wao tu ni kama mchezo ambao wanautengeneza katika namna ya kwa sababu wanajua watu wengi bado hawana maarifa juu ya cryptocurrency.
Anauelewa, yes.
Kwa hiyo watu wanaweka pesa kwa ajili ya kutengeneza more profits, lakini ikifika kwenye target zao wanafunga mifumo. Sasa mfumo kama huo ndio unaenda kuchafua sasa tasnia ya cryptocurrency, kwamba crypto ni wizi, kumbe sio wizi.
Crypto is a real project kama ambavyo ilivyo project zingine kubwa duniani na yenye mzunguko wa kifedha mkubwa sana. Kwa hiyo nature inakulazimisha kuendelea kujifunza ili kujua huu mfumo vizuri ikoje, na baadaye unajikuta sasa una master baadhi ya vitu vikubwa, na mwisho wa siku leo unaweza kuwa ni mtu ambao wa kuweza kutoa ushauri na kadhalika.
Mfumo. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo expertise haiwezi kuja tu in from nowhere, umekaa somewhere there afu unaangalia movie afu unajifanya tena wewe unataka kuja kuwa kama Jet Li. No, lazima uende field ukafanye mazoezi.
Okay. Pi ni nini?
For sure Pi ni sarafu mpya ya mtandao ambayo imeibuka hivi karibuni mwaka 2019. Ijapokuwa wataalamu wanakuambia ilikuwepo hata tangia mwaka 2014 wakati ilikuwa inaendelea kusukwa.
Okay.
Na 2019 rasmi ndio ikaanza kuwa kutolewa bure kwa watu mbalimbali duniani. Na of course Pi inapatikanika kwa njia ya networking, njia ya taarifa. Bwana, kuna kitu hichi basi unachukua una install kwenye simu yako then unaenda ku mine. Kwa hiyo ni sarafu ya kwanza ya kidijitali ambayo iliruhusu kuwa mined kwa kutumia smartphone. Kitu ambacho sarafu za nyuma kama zile sarafu mama kama Bitcoin, Ethereum na zinginezo hazikuruhusu hicho kitu kwa sababu zenyewe zilitumia kompyuta zaidi.
Oh yeah.
Kwa ndio maana watu wengi walikuja kuicrash Pi kwamba si kweli, kwa sababu tayari walikuwa na maarifa yale kwamba lazima iwe kwenye nini, kwenye kompyuta.
Lazima kwenye kompyuta, utumie kompyuta kuweza kumine
Yes. Yes, kumbe Dr. Nicolaus ambaye ndo ni mwanzilishi wa hii Pi aliiona kwamba teknolojia ya simu wa mawasiliano imekuwa much distributed zaidi kuliko nini?
kompyuta.
Kuliko kompyuta.
Watu 50 wana simu, lakini unaweza kukuta ni mmoja peke yake ndio mwenye kompyuta.
Mtu mmoja tu ndo mwenye kompyuta, yes. Kwa lazima huyu mtu ndo alikuwa na idea nzuri kupita watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi hii sarafu imeweza kusambaa duniani kote. Zaidi ya watumiaji milioni 100 tayari wapo ndani ya mfumo wa hii sarafu ya Pi.
Wewe kabisa.
Kabisa kabisa. Na of course takwimu ilisema kwamba ni milioni 300 na point, lakini ambao they really active now, yani ambao wako active ni watu 100. Sababu wewe fikiria kwenye simu yako unaweza kawa na labda watu ambao umewaalika lese kwa mfano binafsi nimealika watu 89, lakini ambao they are active ni watu kama 23 hadi 25. Unakuta watu wengi ambao wamepumzika kwa sababu unajua hivi vitu ni kuamini bwana, ya imani.
Imani. Jambo lenyewe hata silioni kama naona linazunguka tu.
Ndio, ndio.
Ni lini litakuja kuiva? Sasa kuanzia hapo sasa, mimi mwananchi wa kawaida ambaye sasa nimeisikia taarifa ya Pi, ninataka kuunda ama kuunga foleni ama msafara wa watu ambao wanadhani kwamba yako mafanikio yatakayotokana na fedha ya kimtandao ama cryptocurrency kupitia Pi Network.
Ndio. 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 Ndio.
Ninaanzia wapi nikiwa na wewe hapa sasa, ili nijue kabisa kwamba nahitaji kunufaika na Pi? Na watu wengi nimekuwa nikisikia wana mine, wana mine. Kumaini ni nini na hatima ni nini?
Cha kwanza kabisa ningependa kusema hili neno Pi sio skimu ya kupata utajiri kwa haraka. Ni kitu ambacho bidi watu wakijue. Pi ni mradi ambao ni sustainable project ambayo ina vision kubwa sana ya maisha ya mbele. Kwa hiyo cha kwanza, mtu anapokuja kuingia kwenye mfumo wa Pi ajue kabisa yupo kwenye maandalizi, yupo kwenye kuprepare future, hayupo kwa ajili ya kutafuta ugali wa leo na kesho. Ya ndio maana tunamshauri mtu ambaye anakuja huku awe na shughuli ambayo anayefanya, anapata hela ya kula, afu huku iwe kama kitu ambacho anakitengeneza kwa ajili for future.
Investment.
In investment for future.
Usije ukafa kwa pressure kwa kuamini Pi itatibuka kesho, maisha yamenyooka, halafu isitokee hivyo kwa wakati unaodhani ukajikuta unakufa kabla hujafikia hata mafanikio yenyewe.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Kwa sababu yes, kwa sababu Pi is a new concept in the world. Ni concept, ni idea mpya tangia ulimwengu ulivyoumbwa.
Okay.
Kwa hiyo ni vile tu ambavyo watu wanatakiwa wajue ni kwamba kwenye haya maisha kuna nyakati ambazo binadamu wamezipitia. Nilikuwa majuzi ninafanya interview na baadhi ya wakina mama watu wazima. Wananiambia kwamba huko zamani wao wakati wako wadogo wadogo, yani mabinti wakiwa mashambani walikuwa wanalima na mama zao. Wakiwa wakipiga majembe wanakutana na sarafu za mkoloni ambazo zilikuwa na matobo. Mama zao wanawaambia kwamba unajua hizi fedha sisi ndio tulikuwa tunazitumia zamani. Mama anamwambia binti mtu, ambaye binti mtu sasa hivi ni mzee na yeye.
Si kama unanielewa.
Naipata.
Kwa maana kuna phase za maisha ambazo huwa zinapitia, kumbe mifumo ya kimaisha inailazimisha dunia au jamii automatically ibadilishe fedha. Na wakati huo, wakati huyu mama anamwambia binti mtu, tayari tupo kwenye phase ya matumizi ya paper money. Ushaipata?
Ambazo ndo hizi tulizo nazo.
Ndio hizi ambazo tulizo nazo. Kwa hiyo kumbe zamani mtoto wa 2000 na wa 90 nao ukimwambia huko nyuma kulikuwepo hakunaga fedha za makaratasi, kulikuwa kuna pesa za vitobo, na kwa kuelewi.
Naelewi ya
Na ndio maana ukimwambia mtu kwamba Pi inakuja kufanya revolution kubwa, kubadilisha mfumo wa kifedha, labda tuseme tuta eliminate, yani maana yake tutaziacha hizi fedha za nini, za makaratasi na kwenda kutumia fedha ya kidijitali ambayo simu yako ndio kila kitu.
kujikomboa za makaratasi kitu
Mtanzania wa kawaida anakuambia ni kitu ambacho hakiwezekani, ni ndoto kubwa.
inawezekana. Swala la kushika hela na kwenda kununua kitu, mifumo hii nadhani kwa wenzetu huko Ulaya, Marekani wamekwisha kuvuka hapa tulipo.
Sasa
Vitu vingi ni online. Kwa hiyo unataka kununua kitu kingine ni swala la kupunch card, kufanya hichi kingine.
Tayari kabisa kabisa.
Yeah. Nafikiri ndio huo mfumo unaomaanisha.
Na ndio kitu ambacho tarehe 19 ya mwezi Novemba kutakuwa na implementation ambayo itafanyika duniani almost nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali au benki au taasisi za kifedha.
Mwezi.
Tayari tumeshaona kutakuwa na integration ya mabenki na taasisi za kifedha kwenye blockchain technology. Maana yake ni wazi kwamba wanaanza kuintegrate kwa sababu kuna hichi kitu ambacho kinachoitwa ISO, International Standards Organization, ambayo yenyewe inakuwa upgraded kutoka kwenye hiyo version ya zamani ambayo ilikuwepo. Kwa hapa Tanzania tunayo version yetu ambayo ni ISO 9000 na 9001. Sasa inakwenda kuwa upgraded kwenda kwenye ISO 20022
Kwa kubwa sana.
ambayo inakwenda kuintegrate na hizi crypto space.
Kubwa sana.
Kwa hiyo sio muda mrefu kushuhudia fedha za mtandao kuwa zinaweza kutoa pesa kupitia Equity Banking ni kitu cha kawaida in future, in the very near future, not far at all. Yes, kwa sababu Bank of America iko pale, Bank of Botswana iko pale, kuna Citibank ambayo iko China iko pale, na tumeshuhudia pia taasisi kama vile MoneyGram. MoneyGram tayari wamezindua wallet yao. It's a digital wallet ambayo ni full decentralized ambayo itaanza kufanya kazi effective Januari 2024.
Okay.
I mean, kampuni kama PayPal. PayPal tayari na wao wameshatengeneza system zao za kidijitali na sarafu yao ambayo na yenyewe itazinduliwa Januari.
Wow. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikifahamu PayPal. Mtu anataka kuagiza kitu nje kununua, watu wengi wamekuwa wakipita kwenye na PayPal.
Yes. Yes. Hizo taasisi tayari zimesha integrate na blockchain zamani na zinasubiri muda tu wa kuanza matumizi.
Na muda huu uko na muda maalum au uko na schedule ambayo imewekwa kwamba siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani swala hili litakwenda kuzinduliwa globally.
Kwanza kabisa taasisi kubwa ambazo zitakazoanza kama ni frontline ni taasisi kutoka kwenye nchi ambazo ni kubwa kimaendeleo. Nitaweza kukuonesha pia hata baadaye hapa na pia watazamaji utaonesha. Tarehe 19 imeshakuwa marked tayari, mwezi wa 11 2023.
Mwezi wa 11
Tunazungumzia tu ni kama wiki mbili tatu mbele.
ni zijazo.
Yes. Tarehe 19 benki zote na taasisi duniani za kifedha zitazimwa nusu siku kwa ajili ya integration hiyo.
Serious.
Na katika ile makala nilivyosoma ni kwamba hadi ifikapo mwaka 2025 nchi zote duniani zitakuwa almost zimesha shift kutoka kwenye paper money kwenda kwenye digital money.
Ambayo ndio hii tunaizungumzia kama blockchain ama fedha ama sarafu mtandao.
Na tumeshuhudia pia nchi kama Ulaya tayari imeshatengeneza euro ambaye ni digital money, lakini pia imeshuhudia nchi kama vile muungano wa nchi kama Brazil, Russia, China, South Africa, India wametengeneza sarafu yao ambayo inaitwa BRICS na imetangazwa mara nyingi sana kwenye vyombo vya habari. Hata pia mama yetu Dr. Samia Amehudhuria kwenye huu mkutano ambao ulifanyika South Africa.
Wow.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni.
Again.
Kwa wakuu wa nchi, they know everything what is going on. Ila sisi wananchi ndo bado tunakuwa tuko nyuma nyuma sana, lakini tumshukuru sana mama aliwahi kutu alert, kutuambia wakati anafungua ile tawi la benki pale Mwanza, benki kuu.
Tuna.
Alisema jamani, BOT kuweni tayari juu ya ujio wa hizi sarafu, kwa sababu tutajikuta wananchi wetu wanatutangulia wakati sisi tuko bado nyuma. Na ni kweli kabisa, kikweli nchi inatakiwa ijiandae kwa kasi sana, kwa sababu spidi iliyoko huko nje tofauti na spidi tunaiona sisi hapa ndani.
Kwa sababu spidi ni kubwa. Mama yuko ni mweredi, naamini atalisimamia hili na nafikiri itaenda vizuri.
Yuko capable na hii kitu. Yes,
Sasa manufaa yake sasa, watu wako wana mine kama ambavyo umesema, kuna watu wamefanya registration kwenye Pi, coin ya Pi.
ndio.
Mimi nataka baadaye niwe mnufaika kupitia Pi, naanzia wapi?
Ni simple kabisa. Cha kwanza, mtu aliyekualika, mtu ambaye alikupa information ndiye atakupatia linki. Utaenda kwenye Play Store yako, utadownload Pi Network. Ukisha download then atakupa mwongozo namna ya kujisajili. Ukishajisajili, maana yake utakuwa tayari na ile application, na unapokuwa umejisajili tu unapewa sarafu moja hapo hapo.
Wow.
Kwa unaanza kuendelea kumaini. Kumaini maana yake ni kubonyeza kitufe ambacho kitakuhitaji kila baada ya masaa 24 pindi inapokuwa inamaliza mzunguko, na inakukusanyia zile sarafu taratibu taratibu. Na ili uweze kuboost zaidi speed, unaweza kushirikisha watu wengine, lakini pia kuna yes, lakini pia kuna some settings kwenye mfumo mle ni technical issues.
Wawili watatu.
Ukisha set na zile zinafanya boosting ya speed yako. Naweza kusema kwamba kikweli saa hizi naona iko mwishoni, iko mwishoni sana.
Pi. Ukisema iko mishoni maana yake nini? Kwanza tuanze, nikitaka kujisajili kama sasa niunge tera la wanaokwenda kufanikiwa, ninahitaji kuwa na mtaji kiasi gani kuitekeleza hili kwenye swala la Pi?
Ndio. Definitely you don't have any money.
Hakuna mtaji?
Pi is free. It's a free gift.
Really?
Yes. Pi is a free gift ambayo hii inatolewa bure duniani kote.
Inakujaje kuwa na faida kwenye maisha ya mtu ikiwa nilipewa bure? Kwa sababu naamini dunia hii hakuna anaweza kutoa kitu cha bure.
Yeah.
Manufaa yake yanakujaje hapo
Hiyo ndio moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo tunapokuwa tunajaribu kutoa elimu kwa jamii kwamba you can take this chance to have this for free na huko mbeleni inaweza kukunufaisha. Mtu akwambia hakuna kitu cha bure.
duniani?
Yes. Mimi sio kwamba nakataa, napingana nao hawa watu. Ni ukweli kabisa duniani hakuna kitu cha bure.
Bure.
Lakini bado walitakiwa kukaa na kujua kwamba je, kwenye tasnia hiyo ikoje watoe watu vitolewe bure. Iko hivi. Hata wakati M-Pesa inaanza, Tigo Pesa na Airtel Money ilitolewa bure kwa wafanyabiashara.
Really?
Zile TIN namba zile bwana, yeye shika hii hapa kwa ajili ya kufanyaje? I mean zile namba za wakala zilikuwa zinatolewa bure na watu walikuwa wanakataa kabisa kabisa kwamba hatuwezi, hatuwezi.
Transaction wakala zile. Freemason.
Kwa sababu gani?
Ndo moja kati ya changamoto tulionayo hapa Tanzania ama kwa Afrika wengi.
Ndio.
Tunaamini mafanikio yanayokuja bila kuyahangaikia kwa kiwango kikubwa au ya ghafla yanasababishwa na nguvu fulani ambazo ziko behind. Sasa hem, tuambie kuna uhusiano wa haya mambo na Pi?
Hakuna uhusiano wowote zaidi ya kujua kwamba is a revolution, ni mapinduzi ya kiteknolojia yanayoweza kuaffect sekta mbalimbali kama ilivyo mapinduzi ya mawasiliano. Kwani zamani mama yako kijijini ulikuwa unampigia simu? Si ulikuwa unamwandikia barua afu inakaa ama wiki 2 au mwezi au miezi 6 ndo anapata taarifa?
Hata miezi 6 means of transport tu kwanza ilikuwa ni changamoto.
Ilikuwa ni issue. Walikuwa wanaishi wenzetu Dodoma au tu Dar es Salaam, pengine ilikuwa inatumia hata siku 4 mtu anafika Dar es Salaam. Lakini kwa sababu ya serikali kurahisisha mawasiliano ya kujenga barabara nzuri, leo hii ni masaa tu mtu anafika Dar es Salaam.
Masaa.
Kwa hiyo hiyo ndo wajue kabisa teknolojia ina affect mambo mengi. It's not only about communication, hata pia masuala ya financial issues. Umeshanipata? Kwenye financial issues lazima kutakuwa na mabadiliko tu. Kwa mfano, kama mawasiliano yako very speed up, maana yake yamesababisha biashara intercontinental business kuwa zinaenda kwa spidi sana. Lakini je, spidi ya benki Miamala kutuma kwenda Ulaya na Ulaya kutuma inaenda na kwenda spidi ya uhitaji wa hiyo biashara. Mfano, na rafiki yangu yeye ni engineer. Yeye anafanya kazi ya anajenga nyumba za apartment za wazungu somewhere. Anatumiaga pesa kutoka Ulaya kupitia benki. Inatumiaga siku 7.
Kutoka huko mpaka kumfikia yeye.
Hela bado haijafika. Kwa hiyo spidi kama hii pia na yenyewe ni moja ya sababu ya mabadiliko haya ambayo watu wanayahitaji kwa spidi. Ili mtu akituma pesa Ulaya within a second hela
Imeingia.
imefika
Nahitaji kufanya utekelezaji wa mambo fulani kuhusu mradi kesho asubuhi. Leo pesa inapoingia, maanake naweza nikaondoka nayo.
mapema sana. Ndio mambo ambayo dunia inataka. Na ndio maana kama ingekuwa hatuhitaji haraka, basi tusingekuwa tunakwenda na kasi ya hata pia ya kutoka 2G, 3G, 4G, 5G.
3G, 4G, 5G.
Why?
Yeah.
Kwa maana mtu hataki kupoteza muda kwenye kupakua vitu.
Kudelay.
Mfano pap, wa imeshashuka.
Imeshakuja.
Sio yeye hadi kesho kutwa. People they don't want.
Yeah.
And that's why hata spidi pia ya mabadiliko ya kifedha ipo hivyo.
Iko hiyo.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa sarafu ya Pi ni blockchain halisi.
Ni blockchain halisi, lakini pia sarafu ya Pi ni blockchain yenye upekee. Ni blockchain ambayo inaenda kudeal na community 100%. Kwa sababu Pi imeanza matumizi hata kabla haijazinduliwa.
Hivi tunavyozungumza Pi bado haijazinduliwa.
Pi bado haijazinduliwa.
Inasadikika kuwa itazinduliwa lini pengine?
Hayo ni ya kusadikika ambayo siwezi kusema kwamba ni surely 100% kwa sababu tunaamini taarifa zaidi kutoka kwa core team wenyewe.
Ndio. Wao wanasemaje mpaka sasa?
Wanasema wapo kwenye approach ya hatua za mwisho kurelease roadmap ya Open Mainnet. Tunaposema Open Mainnet, maana yake ni mainnet iliyo wazi, yani sarafu kufikia ukomo kwenye maandalizi yake, na hasa wakati huo ianze kutumika officially duniani.
Rasmi.
Ndio inaitwa Open Mainnet.
Kuna watu sasa amefanya registration wakati tulianza tulishia mahali, amemaliza kujisajili Pi, then akawa na mine kila baada ya masaa 24, anaendelea kukusanya kwa mujibu wa maelezo yako.
Ndio. Ndio.
Maanake anazidi kukusanya Pi zake. Kama ni pesa tungesema anakusanya pesa zake kwenye wallet yake ya Pi, kwenye account yake ya Pi.
Ndio. Pesa zake. Ndio.
Mainnet imekuja imefika mahali kama wanavyosema, inasadikika kwamba huenda siku fulani ama mwezi fulani hivi karibuni wakafanya kuiachia ama launching, official launch.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile Pi ambayo mtu alikuwa anakusanya kila siku baada ya masaa 24 ndicho kiwango ambacho mtu atatakiwa kumiliki kama fedha sasa, ama ikoje?
Ndio. Yeah. Yaani maana yake huwa natoaga mfano mmoja, ni kama story fulani hivi, na nafikiri mtazamaji wetu atajifunza kupitia hiyo story. Kulikuwa na kundi la watu ambalo lilikuwa kwenye safari. Wakawa wanasafiri kwa umbali mrefu sana. Ilifika hatua walichoka sana, njaa na kila kitu. Alafu wakasikia sauti ambayo iliwaambia kwamba na kila mmoja aokote jiwe. Wale wenye kutii sauti waliokota mawe makubwa makubwa, na wale wenzangu na mimi na wakokota mawe ya kati, na wale masharubaro waliokota mawe madogo madogo kama ya kuindia ndege, wakaweka mfukoni tu, afu wakaanza kutembea.
Waliochoka ya kutembea wamevimba, tembea
Na njia nzima wakawa wanawabeza ambao wamebeba mawe makubwa.
makubwa, mmetumwa ni
Na nyie bwana mna vielehele, si unajua?
mambo ya wadogo.
Sasa walitembea umbali mrefu sana, njaa ikawakolea zaidi ya pale. Sauti ikawaambia na kila jiwe ligeuke kuwa mkate.
Oho, shule imeanzia hapa.
Unaona jinsi ilivyo? Basi aliochukua jiwe kubwa akakuja na mkate mkubwa. Kwa hiyo akawa na shout ni kwamba usimpatie mtu mwingine.
Lako lako
Anakula mkate huku anajisikia kiu inapotea pia.
100. Mfano huu unaulinganisha vipi na masuala ya cryptocurrency pamoja na Pi?
Mfano huu ni mfano unaoelezea juu ya fursa na nyakati. Kuna vitu kwenye maisha unatakiwa uvifanye kwa wakati sahihi. Usisubiri muda upite ndivyo uvifanye. Utakuwa unapishana.
Lazima moto.
Utakuwa unapishana, yaani unafanya vitu ambavyo vice versa.
Vice versa.
Wameweka kwaito, unacheza lege.
Reggae.
Ni vitu ambavyo tofauti kabisa. Yes.
Kwa hiyo nini? Kiwango cha Pi ambacho mtu alichonacho ndicho kiwango cha utajiri na maisha yake kitakuwa determined through.
Oh yeah.
Yes.
Toka imeanza 2019 kwa mujibu wa maelezo yako, imezinduliwa kesho ama leo, thamani
Iko hivi mkuu.
na
Mke wake Dr. Nicholas, Dr. Fan,
ambaye ndiye
ndiye pia ni one of the core team founder wa hii kampuni ya Pi au project ya Pi.
founder. Oh yeah.
Alishawahi kusema kwamba in future you only need 10 Pi.
10?
10 Pi.
Halafu kuna watu wana zaidi ya 500.
Yeah, more than 500. Kuna watu wana 10,000. Kuna watu wana laki.
Jesus Christ. Really?
Sasa alisema you only need 10 Pi to change your life na kuishi maisha yako comfortable kabisa. Sasa ile kauli ni kauli ambayo ukiangalia ni ya kishujaa sana.
Sana.
10, yani 1 2 3 10, afu zitoshe maisha yangu yote.
Itakuwa na thamani kiasi gani Pi moja?
Kwenye white paper ya Pi imesema hivi: the value of Pi will be determined by society themselves. We are the one we can decide how much the Pi is going to enter in the market. Yani value ya Pi itakuwa ni ngapi? Sisi wanajamii.
Wanajamii wenyewe
Na hilo ndio wanazuoni wengi wa cryptocurrency walikuja kulibeza kwamba haiwezekani eti sisi tujipangie bei, kwa sababu sarafu zile za mwanzo zilikuwa ziingii kwa mfumo huu. Sarafu za mwanzo zilikuwa zinaingia kwa mfumo wa ICO.
za nje na Pi sasa hizi zingine zilizotangulia nyuma, Ethereum.
Yes, ICO kwenye mfumo huo tunaita ni initial coin offering. Usipata? Kwa hiyo maana yake ilikuwa watu, sarafu ikizinduliwa, watu wanachukua pesa zao kwenye vibubu, wanakuja kununua kwenye mfumo ili kumiliki zile sarafu. Na ndio maana zile sarafu zilikuwa zikimilikiwa na matajiri na watu wenye fedha zaidi. Yes, watu wenye njaa wengi walinyang'anywa hizo sarafu. Why? Kwa sababu ya njaa zao waliwauzia matajiri.
Yeah. Kwa hiyo kama amerundika amezikusanya, inapofika mahali wakafanya launching, nina uhitaji wa milioni 80 au 20, nazisukuma anapata milioni,
Anasubiri tu kwamba kwa sababu watu wanavyozidi kununua kule, si ile bei ina pampu, ile bei ikipampu, yeye anapata tamaa, anafanyaje? Anauza. Akiuza maana yake anawauzia watu, yeye anakuwa amechukua nini? Amechukua pesa.
halafu wao wanakuja kutulia
Wao ndio wanakuja kuwa ni wamiliki wa hilo soko sasa baadaye.
baadaye, zinapanda bei zaidi, thamani inakuwa zaidi ya kwanza, sio
Yes. Kuna watu waliuza Bitcoin ikiwa ina dola 20.
thamani
Dola 20 ambayo ni shilingi 50,000. Lakini Bitcoin ikapanda dola 67,000 za Kimarekani. Uone kama yule bado ni maskini?
ukufa na hakuna mahali utaokota, bora hata yule aliyetupa jiwe.
Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa utofauti wake kati ya hiyo sarafu ambayo nimezungumzia na Pi, Pi value yake inakuwa determined na sisi. Na ndio maana mwaka 2022 mwanzoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Pi Gathering. Pi Gathering kulikuwa ni movement ya moderators duniani ambayo ililenga kuhamasisha watu kuweza kupendekeza thamani au bei ya Pi itakuwa ni ngapi. Kulikuwa na mapendekezo mengi sana. Katika hayo mapendekezo mengine ilikuwa ni dola milioni 1 kwa sarafu moja. Pendekezo lingine ilikuwa ni dola 314,159,
Ngoja kwanza, Pi moja iwe na thamani ya dola milioni 1, hiyo ni milioni 1 ya dola.
ndiyo milioni 1, na wengine walisema dola milioni 3 dola.
Sasa tukirudi kwenye ule usemi wa yule mwanamama ambaye amemtaja hapa, anasema kwamba you only need 10 Pi.
Ndiyo Dr. Fan.
Kwa kigezo cha only 10 Pi, maanake kama Pi moja itakuwa na uthamani wa dola milioni 1, bado inaweza kubadilisha maisha ya mtu.
Maana yake unazungumzia bilioni 2 na point something kwa Pi moja.
Yes, kwa Pi moja bilioni 2.
Ni hatari sana,
Bilioni 2 mzee,
ni hatari sana. Kwa hiyo lakini katika bei ya mapendekezo, katika bei zote zote ambazo zilikuwa, kuna wengine walisema dola 100, wengine dola 6,000, dola 3,000, kila mtu alipendekeza kwa namna yake. Lakini kutokana na hesabu na nini na namna ambavyo mapioneer walikuwa wakaona waungane, wakaungania kwenye bei ya dola 314,159.
Dola 300,000, ambayo sasa mpaka dakika hii tunavyozungumza ndio msimamo ambao unadhaniwa kuwa Pi moja itazinduliwa ama itaachiliwa sokoni kutumika ikiwa na thamani ya dola 300,000 ambayo kwa pesa yetu ya Kitanzania Pi moja itakuwa ni sawa na
159. 314,159. Ni milioni 700 na something like milioni 758.
tuseme milioni 700. Ukiwa na Pi moja maanake utakuwa na uwezo wa kumiliki milioni 700.
Yes.
Ukiwa na Pi 10,
You be somebody else.
maisha yamebadilisha. Moja tu inatosha kubadilisha maisha kwa watu wengine pia.
Sasa lakini pia watu wajue kwamba Pi haijalengwa kuwa exchanged, yani kubadilisha iwe hela iwe nini. No, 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 no. Pi imelengwa kuwa utility, sarafu ya matumizi ya maisha ya kila siku.
Oh, yeah. Ndani kwa ndani.
Niende Kariakoo ninunue nguo, niende Mlimani City ninunue vitu, nipande ndege kwenda Ulaya nilipe tiketi kwa Pi, niende Ulaya nikalale hoteli kwa Pi, Uber pale Ulaya nikapande kwa Pi.
Oh, yeah. Pi.
That is how.
Oh.
Yes, kwa sababu Pi inalenga kila kitu unachokitaka in your entire life ukipate kwa Pi. Kwa utakuwa automatically hutokuwa na nia na wala sababu ya msukumo ichenjiwe iwe hela nyingine.
Ya kwenda kuchange. Lakini kwetu sisi hapa Tanzania ama kwa nchi za Afrika nyingi, unadhani swala hili la mabadilishano ya bado yatakuwa yana nguvu sana kulingana na mifumo tulionayo sasa, kwamba bado pesa makaratasi inahitajika, pesa coin inahitajika kutumika, kwa sababu ninaweza nikaenda Mlimani City, sidhani kama nitazunguka nikakutana maduka yote yana mifumo ya Pi.
Labda iko hivi, adaptation siku zote duniani sio swala la kufumba na kufumbua.
Siku moja.
It takes time jamii kuielewa na jamii kurealize kwamba we supposed to go. Labda tuzungumzie wakati inaanza M-Pesa, ni wachache ambao walikuwa na M-Pesa na wengi walikuwa nakataa, hatutaki hizo habari, na watu walikuwa wanapewa line bure zile, jamani, chukueni hizo.
Yeah, of course. Freemason.
Lakini what about today? Leo si ni kila hatua?
Na changamoto moja ambayo niliwahi kukutana nayo wakati wa mitandao hiyo ikianza ya M-Pesa, Tigo Pesa, watumishi walio wengi sana wa Mungu walikuwa wanaipinga.
Ndio, ndio, ndicho kilichopo.
Acheni hayo mambo, haya mambo ni ya mpinga Kristo, acheni, hakuna pesa inayoweza kaja kwa njia ya mtandao.
Hebu ona
Lakini hii leo wanaandika maandishi pale kwenye TV zao, tuma mchango kupitia nambari hii.
wakina Mwamposa tuma, ehe,
Hayo ndio mabadiliko sasa ya dunia yanavyo.
ndio ujue, yani ni swala la muda tu, ni swala la muda, na hauhitaji kubeba silaha na kuwaadhibu watu ama kuwaforce watu ili wabadilike.
Naam, hiyo badilike, mfumo utabadilika.
No, mifumo tu. Kwa mfano, tunao vijana wengi wanaagiza vitu China, au sivyo? Ipo siku wataenda China, wataambiwa hatupokei nani cash, tunapokea Pi.
Itakulazimu sasa ujue namna kuwa na Pi.
Yule mama alisema hivi, wakati fedha zinabadilika kutoka kwenye zile coin za Mjerumani kuja fedha za makaratasi, anakwambia ili uzimiliki zile fedha za makaratasi ulitakiwa uwe na biashara yenye mvuto kwa watu, ili watu waje kununua kwako wakuachie karatasi ili wao wapate huduma. Ndivyo pesa zilivyoingia kwenye nini? Kwenye mzunguko.
Mzunguko.
Kwa hata Pi ndivyo inavyoenda kufanya.
Na ndicho kinachoelekea huko.
Anatakiwa mtu kama vunja bei pale I accept Pi, aanze kuruhusu mauzo ya vitu vyake kwa Pi, ndipo aimiliki Pi, kwa sababu itafika hatua Pi itakapokuwa imesitishwa kutolewa bure au imepunguzwa kiwango cha kutolewa, inawezekana Pi moja ukaitafuta kwa mwaka mzima.
Ya Pi. Oh.
Jiulize watapataje Pi watu? Kwa hiyo they have to offer their product kwa watu, kwa community wenye Pi, ili wao wamiliki Pi.
Ni Pi.
Kwa hiyo Pi itaingia hivyo tu kwenye mashule.
Oh.
Mwenye shule ili apate Pi lazima aruhusu wazazi walipe ada kwa Pi, ili apate pesa Pi ya kuwalipa wafanyakazi.
Ada fanya kazi.
Maanake Pi itaingia mtaani
Na wafanyakazi inabidi wawe na mfumo wa kipai.
wakipai ili waweze pia kupokea Pi. Yani ni issue ya muda tu. Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo mimi nayaona katika jicho la tatu kwamba it's a matter of time.
La tatu.
Kwa hiyo nafikiri nimekujibu kwa swali ambalo uliniuliza.
Kabisa. Wito wako ni upi kwa jamii sasa wakati tunaelekea mwisho kabisa wa mazungumzo haya?
Wito wangu mimi ni kwamba Jamii cha kwanza inatakiwa ikubali kujifunza. Tunaamini kabisa mara nyingi huwa tunaogopa consequences au effect za mabadiliko, na hatuwezi kukwepa changamoto za mabadiliko, kwa sababu changamoto ndo zinatupatia uwezo wa kutengeneza njia za kukabiliana na hizo changamoto. Huwezi kukwepa, yani huwezi kujitengenezea dunia yako mwenyewe, yani ukaishi tu mwenyewe sehemu umeji isolate kwamba mimi sitaki, sitaki, sitaki kabisa, ni kitu ambacho hakipo.
Ngumu.
Nilikuwa nikiwaambia watu, japo mimi sio mchumi na sio mtaalamu sana, lakini nikaambia hii dalili ya dola kupotea, auoni kama hii itakuwa ni dalili mojawapo kwamba kuna ujio wa digital money. Na nilipokuja kupata taarifa juu ya tarehe 19 ya mwezi wa 11, nikaunganisha doti, nikajua tayari hii kitu kimeshaita, hii ni issue, ni muda tu.
Kitu kishaita.
Kwa hiyo mimi ningependa kusema kwamba tuna wakati wa kubadilika na tuna wakati wa kuchangamkia hii fursa saizi mapema sana. Na sasa hivi uzuri wa Pi sio lazima ualikwe. Sio lazima mtu akupe linki. Unaingia tu kwenye Play Store na download wewe mwenyewe hapo ulipo.
Really?
Yes, alafu unasajili. Ila tu uwe makini unapokuwa unasajili. Namba ya simu unapoandika, andika namba sahihi kabisa. Chagua country code ya nchi yako kama ni Tanzania. Weka password, tengeneza password ambazo utaziandika kwenye diary sehemu. Weka majina yako pale kwenye majina, usiweke AKA.
Oho.
Kuna watu wanafanya makosa sana.
Yes, P2K, Y, Y nini?
No, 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 no. Pi inahitaji official names. Na tena pale imeandikwa first name and the last name. Kuna mwingine anaandika first name anaweka sawa, lakini last name anaweka jina la babake. Kumbe last name weka jina la ukoo.
Oh yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku watahitaji vitambulisho vyako ili walinganishe kama ni kweli wewe ndiye huyu.
Unayepaswa kumiliki ama kustahili kuwa na
Sasa watakuta jina la mwisho ndio lipo katikati na jina la kati liko mwisho, wataona wewe sio wewe. Unapoteza na nguvu yako yote.
hakuna discussion.
Na hakuna discussion, wazungu wanaga discussion.
Very serious people.
Yes. Kitu kingine ambacho ninakiona ni kwamba hao wenzetu wazungu wanafanyaga vitu vya malengo ya muda mrefu sana.
Sana. Sisi tunataka upande mti leo, kesho kutwa wote ule matunda.
Sasa unaweza ukaona kwamba Pi tumeivumilia sisi miaka 4. Mimi nimeipata Pi mwaka 2020 Januari.
Really? Leo tuko 23.
Till I'm happy hadi leo hii, waiting for the success.
Waiting for.
Lakini kuna mtu mwingine anapata Pi mwezi mmoja analalamika, mbona sioni hela?
Mbona vitu havibadiliki bwana? Nini?
Ndio maana nilisema Pi sio ni scheme ya kupata utajiri haraka. Pi mnatengeneza system ya maisha ya baadaye.
Investment kubwa.
Yes.
Kwa maana hiyo sasa watu wote ikiwa mfumo utatufikia wa Pi kwa mujibu sasa wa maelezo yako, wote tutakuwa tumekuwa matajiri au tutajitofautisha vipi tajiri na asiye tajiri kupitia mifumo ya Pi?
Ndio.
Kama nitaweza kumiliki Pi, maana na mimi tayari nishakuwa tajiri ama ikoje?
Ni kama ambavyo alivyosema mke wa Dr. Nicholas. Haijalishi una Pi 10,000 na mwingine ana Pi 20. As long as kama ana Pi 10 au 20, kinachomata ni thamani ya Pi.
Oh yeah.
Yes. Alafu juzi niona quotation kubwa ya Dr. Nicholas anakwambia, we are building the value of Pi so that the price must follow the value and not the value to follow the price.
That's right. Wow.
Yes.
Kauli nzuri sana.
Kwa hiyo Pi inajengewa thamani. Thamani inayojengewa Pi, bei itaifuata yenyewe thamani, na sio bei, na sio thamani ifuate bei.
Thamani ifuate
Hivi ninavyoongea kwa mara ya mwisho, tayari makampuni ni mengi zaidi ya makampuni 5,000 makubwa unayejua, Toyota, Mercedes Benz, sijui Tesla, Starlink, makampuni kama haya yote yamesha integrate na Pi.
Pi
Yanasubiria tu iachiliwe afu mshuhudie maajabu yake.
iachiliwe. Na makadirio kwa taarifa ambazo sio rasmi ni mwezi wa 12,
Kwa taarifa isiyo rasmi ni mwezi wa 12 mwishoni au tarehe 1
mwezi wa kwanza
mwezi wa kwanza, maana usiku wa tarehe 1 Happy New Year inawezekana likatokea.
2024.
Hizo ni taarifa zisizokuwa rasmi.
Huenda pia baadaye watakapoingiza kwenye mfumo kupata Pi moja kama unavyosema itakuwa si shughuli ndogo. Kwa hiyo yule aliyejikusanyia Pi nyingi kirahisi kwa reti kubwa haitaendelea kuwa hivyo kwa kuzipata kwa wingi namna hiyo, kwa sababu kama naenda kununua simu 600,000 alafu nina Pi moja yenye thamani ya dola 300,000, maanake lazima hiyo vipande vipande hivi mpaka kupata 600,000 ya kulipa kwa ajili ya simu.
Yani ya, na ndio maana bei zake unakuta ni 0.0000 ngapi, na tayari calculator zimeshatengenezwa zipo, ambazo unaweza mwenyewe, yani Pi moja unaweza ukamega kidogo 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 hadi ukafikisha, yani hadi ukatimiza ndoto zote na Pi bado haijaisha.
Ni mahesabu ya kiuchumi sana. Oh, yeah.
Kwa maisha ya Mtanzania wa kawaida mwenye nyumba ya milioni 50, sijui nyumba, gari la milioni 30, mara afungue duka mjini, basi bado sana anaweza kujikuta ukoo wake wote anaambia stop kazi,
Acheni laleni ndani.
lakini haiwezekani kwa sababu kazi ni msingi wa maisha.
Jamani, fursa duniani haziishi. Hii ni Wave TV Tanzania. Jina langu ni Alex Maonga na niko na Abu G, mtaalamu kabisa wa masuala ya cryptocurrency ama blockchain, fedha, sarafu za kimtandao, majina mengi mengi sana ambayo yuko hapa.
Yeah. Ndio.
Nadhani sasa tufike mahali tuseme kwa yule ambaye angetamani pengine kuwa na wewe, kwa maana kutaka kuchangamkia fursa. Wave TV Changing Life tunaleta fursa ili uweze kuona namna gani ambavyo unaweza kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Namba zako za simu bro.
Unaweza kunipata kwa namba zifuatazo: 06, I mean 07 68 82 39 79. Hii namba ambayo iko vizuri zaidi.
79. Una mtandao wote wa kijamii pengine watu wa kufollow
Of course na mtandao wa kijamii
au sio mpenzi?
Facebook, of course niko pale nimeandika Abogasti Stanislaus.
Okay.
Yes, Facebook. Lakini pia Twitter ambaye ni mtandao wa X, napatikana kwa @Astans A.
Kwa sasa. Okay.
Astans A, kwa pale unaweza ukanipata. Mtandao mingine kama Instagram niko pale Master.
Master.
Yes.
Basi tu master hivyo.
Master.
Master Abu G.
Yeah.
Nikushukuru sana bro.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Asante sana.
Baada ya kutoka hapa jamani, na mimi naenda kudaka pai zangu.
Mapema sana brother. Yaani hiyo usiache.
Mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mwema. Endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyoendelea kuruka kupitia channel ya Wave TV Tanzania. Bye bye.
Bye bye.